Toleo jipya la ndege za Airbus A321XLR inayotumia injini za Pratt & Whitney limepokea cheti cha aina kutoka kwa shirika la usalama wa usafiri wa anga la Umoja wa Ulaya, EASA. Mnamo Februari 21 mwaka 2025, kampuni kubwa ya anga barani Ulaya ilitangaza kuwa baada ya majaribio makubwa, njia sasa iko wazi kwa A321XLR inayoendeshwa na Pratt & Whitney kuanza kutumika baadaye mwaka huu. Toleo la Airbus A321XLR lenye injini za CFM LEAP 1 Alpha lilipata cheti cha aina cha EASA mnamo Julai mwaka 2024 na ndege za kwanza zilikabidhiwa kwa Iberia na Aer Lingus ndani ya miezi 6 iliyofuata. RTX, ambayo inamiliki Pratt & Whitney, ilisema kwamba ili kusaidia uthibitisho wa ndege hii, updates zilifanywa kwa vyeti vya aina vya engine ya PW1100 Golf JM ili kujumuisha A321XLR. Wizz Air inatarajia kupokea Airbus A321XLR 47 zenye engine za Pratt & Whitney baada ya kuchagua toleo hili badala ya engine za CFM LEAP mnamo mwaka 2016. Hivi karibuni Qantas ilitoa muonekano wa kwanza wa ndege yake ya kwanza ya A321XLR ikiwa katika hatua ya mwisho ya mkusanyiko katika kituo cha uzalishaji cha Airbus huko Finkenwerder, Hamburg, Ujerumani. Pia Airbus A321XLR, toleo la safari za masafa marefu la A321neo, inaweza kusafiri hadi maili za baharini 4700. Itahusisha safari kati ya miji kama vile New York na Rome, London na Vancouver na Sydney na Kuala Lumpur. Airbus inaelezea ndege hii kama uchumi wa mwendo mfupi kwa safari za mwendo mrefu, ikitoa gharama ya chini kwa asilimia 45 kwa kila safari ikilinganishwa na ndege kubwa zaidi. Mapema wiki hii EASA ilithibitisha kuwa injini za Pratt & Whitney PW1000 Golf kwa Airbus A321XLR zimeidhinishwa. Hadi sasa zaidi ya ndege 500 za Airbus A321XLR zimeagizwa na wateja wakiwemo American Airlines, United Airlines, Qantas, Indigo na Icelandair. Ndege ya kwanza ya A321XLR ilifanya safari yake ya kwanza mnamo Juni mwaka 2022.